Mungu humwangaza kila mtu ajaye ulimwenguni, humfumbulia mambo yasiyoonekana kwa njia ya ulimwengu aliyouumba, ili mwanadamu ajifunze kumshukuru muumba wake. Basi ninyi mliofuata mwanga wake, sasa njia ya Injili iko wazi mbele yenu, ili baada ya kuweka msingi wa maisha mapya mumjue Mungu aliye hai, ambaye hunena kwa yakini na watu. Isitoshe, mtembee katika nuru ya Kristo, muiamini hekima yake, muweke siku zote maisha yenu mikononi mwake, mpate kumwamini kwa moyo wenu wote. Hiyo ndiyo njia ya imani atakayoitumia Kristo kwa upendo wake kuwafikisha kwenye uzima wa milele. Je, mko tayari kuongozwa naye na kuishi tangu leo njia hiyo?
Niko tayari.
Ninyi wadhamini mliowaleta watakaji hawa mbele yetu, nanyi ndugu zangu mliohudhuria, mko tayari kuwasaidia watakaji hawa kumjua na kumfuata Kristo?
Tuko tayari.
Uwingaji na kukataa maadhimisho potofu ya jadi. Ndugu zangu watakaji, ninyi mmeitwa na kusaidiwa na Mungu. Mmeamua kumheshimu na kumwabudu yeye peke yake na Kristo wake. Vile vile mnataka kumtumikia Mungu peke yake na Kristo wake. Sasa ni wakati wa kukataa mbele za watu nguvu zozote zinazopingana na Mungu na ibada ambazo si za kumwabudu Mungu. Basi iwe mwiko kwenu kumwacha Mungu na Kristo wake na kutumikia nguvu nyinginezo.
Na iwe mwiko kwetu.
Ninyi wadhamini mliowaleta watakaji hawa mbele yetu, nanyi ndugu zangu mliohudhuria hapa na kuwasikia, je, mmeshuhudia kwamba watakaji hawa wamemchagua Kristo Bwana wetu na kutaka kumtumikia yeye peke yake?
Tumeshuhudia.
Je, mko tayari kuwasaidia kumjua Kristo na kumfuasa?
Tuko tayari.
Tunakushukuru e Bwana, e Baba mwema, kwa ajili ya hawa watumishi wako, kwa kuwa wamekutafuta na kukupata wewe uliyewaongoza na kuwahimiza kwa namna nyingi. Leo umewaita mbele yetu, nao wameitika. Kwa hiyo sisi sote tunakusifu na kukutukuza e Bwana.
Tunakusifu na kukutukuza, e Bwana.
Basi sasa, ndugu zangu watakaji, jongeeni pamoja na waamini wenu ili mpate ishara ya hali yenu mpya ya maisha. Pokea ishara ya msalaba katika paji la uso. Kristo mwenyewe anakuimarisha kwa ishara hii ya ushindi wake. Sasa ujibidishe kumjua na kumfuasa. Nanyi makatekista na wadhamini, watieni ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tuombe. E Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu na hawa wakatekumeni ambao tumewatia ishara ya msalaba wa Bwana, uwalinde kwa nguvu ya msalaba huo, wayashike mafundisho ya msingi ya utukufu wako, na kwa kutii amri zako wastahili kuufikia utukufu wa kuzaliwa upya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ingieni kanisani mpate kushirikiana nasi kusikiliza neno la Mungu.